Mshukuru Mungu sana, tuko maeneo ya mahakamani hapa na mtumishi wa Mungu hawa anaitwa Mama Lea au Bahati Clement, anaitwa Dada Sofia hapo.
Bahati Clement.
Ni watu ambao wamesaidiwa sana na Mbarikiwa Mwakipesile. Hawa watu sio lazima nikawaelezea sana vile walivyosaidiwa, ila wao wenyewe wana maelezo mazuri sana, kwa sababu ya kwangu naweza nikayalema, lakini wenyewe wanaweza kuongea vizuri. Karibu dada Bahati,
Mtumishi wa Mungu, mimi namshukuru sana Mungu kwa mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile.
ongeza sauti basi.
Amenitoa mbali sana, hivi mnavyoniona naongea hapa, mimi nisingekuwepo katika dunia hii, ningeshakufa muda mrefu, hata mfupa wangu singekuwa unaonekana.
Ehe,
Watu wanameza vidonge usiku kucha na mchana, kama mnalifahamu gonjwa la ukimwi lililotapakaa dunia nzima, lakini mimi sijawahi meza hivyo vidonge.
eh, ehe, ehe.
Kwa nini sijawahi meza? Mtumishi wa Mungu aliyoitwa na Mungu katika dunia hii aliweza kuniombea kusema, mwanangu, ukimwi ni pepo, we mwamini tu Mungu, kaa vizuri na Mungu, we mnyenyekevu, endelea kunyenyekea kwa Mungu, Mungu atakusaidia.
Mm, mm, mm,
Na kweli Mungu ameonekana kwangu.
mm, mm,
Ninamshukuru sana Mbarikiwa Mwakipesile.
mm,
Huyu baba Mungu amuongezee siku za kuishi.
mm,
Hakika ni mtumishi wa kweli, anahubiri ukweli ambao Mungu ameuweka katika kwenye Biblia yake.
mm, mm, mm,
Aongezi wala apunguzi, bali anaongea kila kitu ambacho Mungu amekiweka kwenye Biblia.
mm, mm,
Ninamshukuru sana Mungu.
mm,
Mungu aendelee kumpa maisha marefu na Mungu aendelee kumlinda kila ingiapo na kutoka.
mm, mm.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hey.
Ni hayo.
Mama Lea, ulikuwa nakumbuka tulivyokukuta ulikuwa na makovu mengi sana kwenye mwili, kwa sababu usimuone hivi alivyo hivi, ametakata kabisa, alijaa makovu mwili mzima, na mtoto wake alikuwa anafanya kazi ya kumkuna.
Ndiyo sana.
Nakumbuka mlikuwa mkiwa kanisani, mtoto anakukuna mahali ambapo mkono wako huwezi kufika, lakini mpaka leo hii Mungu kakusaidia.
Ndiyo.
Mbarikiwa umemshtaki mahakamani kwamba hajasajili kanisa, wewe unasemaje? Unajisikiaje?
Mimi ninajisikia vizuri kusajili kwa kanisa. Baba wala hajasema kwamba kanisa lisisajiliwe, bali wenyewe ndio wataki kutusajilia kanisa. Lakini Mwakipesile hajakataa kwamba kanisa lisisajiliwe, bali kuna membo ya hapa na pale yanapita yanapita yanapita.
Mm,
Kwa hiyo sisi tunabaki tunajiuliza kwa kuyumbisha hivi, kwa kusumbuliwa hivi, kwa kumsumbua mtumishi wa Mungu.
mm,
Sisi washirika wake tunaumia, tunaumia sana, hatulali, tumesimamisha na kazi kwa hili jambo.
Sana
mm,
Sisi tunaendelea kumwomba Mungu kwamba Mungu atusaidie, aingilie kati.
mm,
kwa kweli.
Sisi hatuna wa kutusaidia, hatuna kwa kulia.
mm,
Sisi tunalia kwa Mungu tu aliyotuweka katika hii dunia.
mm, mm,
Tumetakata hivi na miili hivi, tulikuwa tunajikuna mikovu, lakini mwili wote saa hizi Mungu ameondoa makovu kaweka mwili mpya.
mm, mm,
Kila mtu anabaki ananishangaa, hata ndugu zangu wananishangaa, sema he, hajafa. Wenyewe walifurahia nife, lakini Mungu hakupenda nife. Nimeumwa sana sana, yani nashindwa nielezeje, nimeumwa sana sana. Leo hii mimi singekuwepo, lakini Mungu amenitetea, ameniponya, na mtumishi wa Mungu hajakoma kwa kuniombea mimi.
mm,
Umeishi miaka mingapi bila kutumia vidonge?
Mwanangu aliathirika wakati leo yuko form 2 mpaka leo hii. Kidonge nilikataa kumeza, niliamini imani ya mtumishi wa Mungu na wokovu wa mtumishi wa Mungu.
mm,
Siku sita sita Mungu anasema wenye imani haba mimi sina furaha nao.
mm,
Kwa hiyo nilichukua imani aliyoniambia mtumishi wa Mungu, niliishika na kuibeba na kuitendea kazi.
mm.
Sivijui vidonge mpaka leo ninaishi.
Hey, hey. Ehe. Dada Sophie hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi hapa namshukuru Mungu sana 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 sana. Katika maisha yangu nilikwama sana.
Mm.
Toka mume wangu anafariki aliniacha nikiwa na miaka 29.
Okay.
Alivyoniacha nikiwa na miaka 29 na watoto, nilihangaika sana sana
Eh.
Sasa hivi una miaka mingapi?
sana. Mpaka sasa na miaka 38. Ina maana toka mume amefariki ameniacha, sasa natimiza miaka 10. Lakini nashukuru maelekezo ya Baba Mbarikiwa.
Huwezi amini tuko sawa na dada Sophie.
Na katika kuniacha aliniacha na madeni, watu wa Mungu.
Eh. Mm.
Ndugu aliniacha, nilikuwa sina rafiki, nilikuwa sina mtu wa kunisaidia. Niliisha, nilitamani asubuhi iwe usiku. Ilipofika usiku nilitamani iwe asubuhi, lakini hakuna mtu aliyenitazama.
Ashukuriwe Baba Mbarikiwa kwa maelekezo, kwa mafundisho. Akasema, mwanangu, fedha, hakuna fedha ndogo ambayo haitoshi, fedha inatosha.
Mm.
Akanielekeza kwamba fanya ibada, maombi, pamoja na matatizo yote usiache ibada, pamoja na madeni, pamoja na matatizo usiache ibada.
Ehe. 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 Ulikuwa na madeni shilingi ngapi?
Milioni 16 NMB benki, afisa wangu akiwa Gwakisa pale NMB Loleza.
Ehe. Ehe.
Lakini namshukuru Mungu kwa maelekezo yake. Sasa
Wakati huo ni mjamzito, wakati una mtoto mchanga.
kipindi hicho pia ni mjamzito mpaka najifungua bado madeni yananiendesha, na nilishindwa kupata suluhu kabisa, pamoja na kuzunguka kote.
Okay. Ulikuwa na ndugu wa kukusaidia?
Nilikuwa na ndugu kunisaidia, lakini hakuna aliyenisaidia.
Okay.
Na hata kwenye mtandao hivi naongea, hakuna aliyenisaidia. Kwanza zaidi ya yote, ina maana wengi waliniacha, wakakimbia, wakanitenga, yani wakaniacha kama vile sina ndugu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ashukuriwe Mungu kwa maelekezo ya Baba Mbarikiwa, akaniambia, mwanangu, usiache ibada, usiache kuomba.
Mm. Mm. Mm.
Fedha ndogo unayoipata uwe na matumizi mazuri.
Ehe. Mhm.
Pamoja na kuwa na matumizi mazuri, lakini Mungu ndio awe wa kwanza.
Mm.
Kwa hiyo nilipofuata maelekezo ya babangu Mbarikiwa, mpaka sasa madeni nilimaliza. NMB ya benki Loleza milioni 16 nilimaliza, mwanamke na ujane.
Milioni 10 na ngapi? Mwanamke. He.
Lakini pamoja na kumaliza hayo mabenki, moyo ulitulia kwa sababu kila kitu, yani kichwa kilikuwa kinanisumbua, mapresha, yani niseme vitu vingi vilizaliwa kutokana na hayo madeni. Ninachomshukuru Mungu kwa maelekezo ya huyu baba, mpaka leo hivi naendelea vizuri sana sana sana.
Mm. Mm.
Ninachoshangaa, yani hata serikali, mimi nashangaa kwamba hivi ni tatizo ni nini? Kwa sababu huyu baba asingeweza kunisaidia mimi leo ningekuwa nimekufa, hawa watoto ingekuwa ni mzigo wa serikali.
Eh. Mm.
Na leo hii mimi kwa kupitia elimu zake sijanyamaza kimya, nimeendelea kuwaelekeza wajane wengine, nimeendelea kuwafundisha wajane wengine kwa maelekezo ya babangu Mbarikiwa.
Oh. Mm.
Lakini sasa kama hivi anavyokuja mahakamani hakuna kinachoendelea, mimi mpaka sasa sielewi yani kwamba shida iko wapi?
Mm.
Shida iko wapi? Ikiwa kama ni serikali tulishindwa kusaidiwa, tulienda mitaani tulishindwa kusaidiwa kwenye
Mm. Wanasema shida ni usajili, na wewe umetoka kwenye makanisa ya usajili huko. Wewe unaongea nini?
yani mimi nasema hivi, wanavyosema shida ni usajili, mpaka sasa sielewi.
Mm.
Yani usajili kama usajili, mimi nafikiri labda usajili wangeangalia, yani wangeangalia yale anayoyatenda, yale mema anayoyatenda, vile watu walivyowasaidia.
Mm. Mm.
Lakini naona kuna watu wengine wamesajili makanisa yao pamoja na kusajili, lakini bado watu wamekuwa wanatenda mambo ya ajabu, mambo ambayo haeleweki.
Mm.
Lakini wamemchunguza, na katika kesi yake tunavyoendelea kuhudhuria, wakasema hivi kwenye kesi yake walivyoulizwa kwamba hivi, je, mnamshuhudia makosa, mnamshuhudia ubaya kwenye kata ambayo anaendesha kanisa?
Mm.
Wakasema hapana. Hao viongozi tunashangaa nini ambacho kinasumbua mpaka leo tunakuja mahakamani, mara wameahirisha. Kwa mfano kama leo tupo mpaka saa 6 wanatuambia kesi mpaka saa 6. Yani tunashindwa kuelewa. Mimi kama Sofia hapa nashindwa kuelewa.
Mm.
Nashindwa kuelewa kabisa. Kwa mfano kama mimi nimesaidiwa na watu wengine wazidi kusaidiwa, ina maana tungekufa, tungeacha hao watoto yatima, wangekuwa ni watoto wa huko mtaani.
Mm.
Mimi nashindwa kushangaa mpaka sasa. Yani mpaka sasa sipati jibu. Namshukuru Mungu sana sana, Mungu atuzidi kusaidia.
Unawashaurije wenye madeni? Kwa mama ambao hawajiwezi, unawashaurije?
Ushauri wangu mimi kwa mama wenye madeni kwamba bila Mungu huwezi kufika popote.
Ndio.
Yaani bila Mungu huwezi kufika popote. Ila Mungu akiwa upande wako na Mungu ukimshika sana, hakuna ambacho hakiwezekana. Kwa sababu tulichokosa sisi ni akili.
Ukisema kumshika Mungu, kuna watu wanasema ndio nafunga namshika Mungu.
Sawa.
Ndio usifanye hivi, wafanye nini?
Wanaombewa na kanisani.
Ndio.
Wanaombewa na kanisani tena. Yaani wanaomba wenyewe, wanaenda kuombewa na kanisani. Wafanye nini?
Mimi nafikiri yani ni kukosa tu maelekezo sahihi, yani njia sahihi. Unaweza ukawa kanisani unafunga unasali, ila umekosa maelekezo sahihi, umekosa njia sahihi ya kwamba ufanyeje. Hata mimi huko kwenye nimetoka, nilikuwa nasali, nilikuwa nafunga, lakini nilichokosa nilikosa maelekezo sahihi, nilikosa njia sahihi, mtu akunielekeza kwamba nifanyeje hayo madeni yafike mwisho.
Mm. Mm.
Maana huko kwenye nilikuwa namaliza nakopa, namaliza nakopa, na wachungaji waliabariki hayo madeni, wakasema huwezi kuishi bila kukopa.
Mm.
Au ni watumishi wa Mungu wachungaji waliniambia huwezi kuishi bila kufanya nini, bila kukopa.
Ah.
Lakini hivyo kuja kwa Baba Mbarikiwa akasema hapana, akopae ni mtumwa wa akopeshaye.
Mm.
Alinifunulia Biblia.
Hao wachungaji wamesoma?
Wamesomea wana vyeti, wamesomea wana vyeti.
Ah.
Na katika kukopa hizo nilikuwa natoa fungu la 10. Hasa hela ya mkopo haijazalisha, natoa fungu la 10.
Ah. Ina maana ehe.
Je, zaka ina maana nikubariki, Mungu aendelee kunibariki niendelee kukopa? Lakini nilipokutana na Baba Mbarikiwa alinieleza kweli kwamba hivi ukiwa mwanangu unakopa utakuwa ni mtumwa wa wakopeshaji. Kwa hiyo akanipa maelekezo kwamba hivi hela yote inatosha kwenye maisha yangu. Watu walichokosa ni maelekezo na njia sahihi ya kwamba hivi ukipata hela hata ikiwa ndogo ni matumizi.
Mm.
Tunachojisahau sisi tunajichanganya kwenye matumizi.
Mm.
Lakini ukiwa kea kwenye matumizi na ukawa unafuata njia sahihi na awepo mtu akukusimamia kama babangu Mbarikiwa alivyonisimamia mimi.
Mm. Mm.
Hapana, nina raha.
Nina raha na sasa, yani nina raha sana, najisikia furaha. Lakini hapo sikujisikia furaha tangia hapo.
Unafanya kazi gani?
Mimi nauza duka la spare liko Soweto, TRA nyuma.
Kwa hiyo saizi huna madeni kweli?
Sasa hivi hapana, sina madeni. Hapana. Hata wenyewe wa benki NMB wananisikia. Mimi sina madeni, nilimaliza na statement yangu ilichorwa, majirani ni mashahidi.
Nasikia na nyumba yako ilichorwa ilitaka kuuzwa.
Ilichorwa, majirani ni mashahidi. Na nilichekwa, lakini ashukuriwe Mungu kwa baba wangu Mbarikiwa kwa maelekezo. Mimi nafikiri labda kuokoka sio shida, ila njia sahihi na maelekezo. Yaani ni mtu yupi ambaye yuko mbele yako anayekuelekeza, anayekwambia mwanangu pita hapa, pita hapa, pita hapa ili utokeze pale. Hiyo ndio wamekosa walokole wengi. Lakini mimi namshukuru kwa baba Mbarikiwa pamoja na mama Salome, wakaniambia usiache ibada, usiache kuabudu pamoja na mambo mengi yanayokutinga. Na kweli nilipofuata maelekezo nipo leo huru.
Unawashaurije wanaomshtaki
Yaani mimi
kwa sababu kashtakiwa na serikali? Ndio.
wanaomshtaki baba, yani mpaka sasa sielewi kosa ni lipi la kumshtaki. Wanaosema sijui hajasajiliwa, sijui hajafanya nini. Ninachowashauri, hebu wangechunguza kwanza. Yaani kwanza wangeacha tu. Mimi ombi langu wangemwacha. Na katika kumwacha, kwa sababu kuna watu wengi ambao bado wametindikiwa, bado wana shida, bado wanakuja, wangemwacha kwanza aendelee kuwasaidia watu wengine.
Okay. Na tunajua kabisa, mnaona nguvu zetu zimetuishia sana kulingana na matukio yaliyotupata, mambo mfululizo yaliyotupata. Mlijua kabisa vile mtoto tulivyomfundisha adabu, nidhamu, kuwakarimu watu, kuwasaidia pia hata watu wengine, lakini hayo yote wameyafanya wakisema kwamba Mbarikiwa ni mkaidi. Nyie mmeona ukaidi upi wa Mbarikiwa?
Mimi sijaona ukaidi wowote. Sijaona ukaidi wowote kwa sababu babangu Mbarikiwa mimi ninavyomjua, nyeupe kwake ni nyeupe. Yaani hapa angeteswa, yani leo na hata sahau, nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi, habadiliki. Lakini ukaidi wa kwake mimi sijauona, kwa sababu walipomwita huku mahakamani amekuja, kila sehemu alipoita alienda. Kwa hiyo sijaona ukaidi wowote mimi.
Tena muda na saa ile ile.
Anaenda kwa muda ule ule mwafaka. Sijaona ukaidi. Sasa mimi labda serikali watuambie ukaidi wake ni upi? Yaani ambacho kinatuchanganya, ambapo hatuelewi mpaka saizi, wanamwambia ni mkaidi, lakini hawajatuambia ukaidi ni upi na kosa lake ni lipi. Hapo ndio tunachoshindwa kuelewa. Hajasema kosa, alafu huo ukaidi wake amekaidi kwenye nini? Maana ukisema mahakamani, huko mahakamani hajawahi shinda. Kila unapomuita anaenda, kila sehemu unayomuita anaenda. Sasa ukaidi wake uko wapi?
Okay. Zaidi ya yote mimi niseme mtafakari tena na tena, mjue huyu ni mtu wa Mungu moja kwa moja, si tunampalilia, bali matendo yake ndiyo yanayomfanya asaidike.
Naam.
Unaona kabisa kuna watu kadha wa kadha wamesaidika, hiyo maaskari we nani wamesaidika mpaka rushwa wameacha kabisa kupokea, lakini unaona kabisa mtu anashtakiwa, mtu wa staili kama hiyo.
Ndio.
Basi hii mimi nitasema kulingana na mambo ninayopitia, na waahidi kabisa kwamba nitaongea mchakato mzima wa mlichokufanyia.